Mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Kirinyaga anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa akiwa hospitalini katika mazingira maalum yaliyopangwa na maafisa wa elimu wa kaunti hiyo. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo Joshua Mwangi amesema kuwa mwanafunzi huyo wa kaunti ndogo ya Mwea Mashariki atafanya mtihani wake katika hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Kenyatta, huku kanuni zote za mitihani zikifuatwa. Ameongeza kuwa hiki ndicho kisa cha kipekee katika kaunti nzima yenye jumla ya wanafunzi ya watahiniwa kunradhi zaidi ya 11,000 wa KPSEA na wengine 11,600 wa KJSEA, huku akisisitiza kuwa mipango ya usafiri kwa vituo vyote 313 vya KPSEA na 260 vya KJSEA imekamilika.
We have one hardship case in Mwea East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done. We have issued the examination or the assessment papers to all our schools in Kirinyaga Central, and we have organized very well, including transport. The transport is well organized.
My main role in the exam is a provision of supervisors and invigilators to man the exam, just to assure that all centers are adequately staffed. We have enough supervisors and we have enough invigilators. As we are all aware, we are using primary school teachers, and we have ensured that all schools, both private and public, have adequate supervisors. We don't have a challenge in that area.
We are here today because we are managing the exams. The area is calm and we don't have any major security concerns. The environment is conducive for exam management.